Karibu tena mtazamaji. Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa amekamatwa na sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga hadi wiki ijayo. Kukamatwa kwake kumezua maswali kuhusu utaratibu unaofaa. Mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta wameelezea wasiwasi wao wakidai mteja wao anazuiliwa bila kupata wala kuona wakili au familia, hali ambayo wanaelezea kuwa ni kurudi nyuma katika nyakati za giza. Omari anadai kuwa Echesa anakabiliwa na kile ambacho amekitaja kwamba kujiteka nyara. Hata hivyo, inadaiwa kuwa alikamatwa baada ya kuripoti tukio la utekaji nyara kufuatia madai ya video ambayo iliibuka kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Echesa akiwa amefungwa pingu akiwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa.
We can confirm that one Rashid Echesa was arrested yesterday. He was summoned to go to the regional CID offices yesterday in the morning. As a law-abiding citizen, Rashid Echesa went to the regional DCI headquarters in Nairobi area. He was told that he has been arrested. He was told that the reasons for his arrest was that he had faked his kidnapping. There was a video circulating in social media where Rashid Echesa is kidnapped, he is handcuffed, and they told him that he stage managed that handcuff. Echesa is handcuffed. Standing next to Echesa is the governor of Kakamega. He is there, and there are other bodyguards. What if Echesa kidnapped himself? What was the governor doing there? What was he doing there? He's not a policeman.
The reason why we have fundamental rights is very simple: to prevent such excesses whereby a person cannot be seen or a person cannot be visited or a person does not enjoy his fundamental rights. Does Echesa have fundamental rights? Yes. And therefore, does he have a right to a lawyer? Yes. But what has happened here? The lawyers have been denied the right to see him, and he has been denied his right to actually see him and see his family.